Ona amelivunja jiji la Dar es Salaam. Pengine hii ina maana gani?
Kwanza tufahamu, nishukuru kwa sababu kipindi hichi Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli katika utawala wake wa miaka mitano ya kwanza na miaka mitano ya pili, lengo lake kubwa ni kwamba ni swala zima la kuimarisha utendaji wa kazi katika maeneo mbalimbali, lakini matumizi ya fedha za umma na mambo mengine kwa ujumla kiutawala. Sasa leo imempendeza kwamba amefanya tathmini ya kuangalia kwamba jiji la Dar es Salaam nature yake ni kwamba lilivyotokea muda mrefu kwamba halina eneo la ardhi isipokuwa kuna manispaa mbalimbali, lakini Tanzania tuna majiji mengine kama Arusha, kama Mbeya, kama Tanga, kama Mwanza. Sasa ameamua kufanya mabadiliko kuhakikisha kwamba kuipandisha hadhi manispaa ya Ilala ambayo ukiangalia ndio ina Dar es Salaam International Airport na bandari ya Dar es Salaam na hali kadhalika hata Ikulu iko katika manispaa ya Ilala. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ilimpendeza sasa ili manispaa ya Ilala aweze kuipandisha hadhi kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa, mamlaka ya miji sura ya 278 ibara ndogo na ibara ya 5 na ibara ndogo ya kwanza, kuipandisha hadhi manispaa ya Ilala, lakini vile vile kwa kutumia sheria hiyo kulivunja jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo hivi sasa maana yake ni nini? Maana yake Ilala sasa imepanda hadhi kutoka jiji lake na ile status yake ya mwanzo kuwa ndio jiji la Dar es Salaam. Na hili alimaanisha kwamba wale madiwani ambao wa manispaa ya Ilala wala sasa ndio watakuwa madiwani wa halmashauri ya jiji sasa la Dar es Salaam. Na wale wa mwanzo walikuwa wanachaguliwa kutoka katika halmashauri mbalimbali afu watengeneza baraza la madiwani la jiji. Sasa ina maana utaratibu ule utakuwa umekufa. Kwa hiyo lengo kubwa la Mheshimiwa Rais ni kwamba ni matumizi ya fedha za serikali, kuimarisha utawala na kuondoa migogoro mingine ambayo yeye anaona kwamba katika maeneo mengine kuna maingiliano ya hapa na pale. Kwa hiyo ni nia njema Mheshimiwa Rais na imempendeza, na unaona kwamba ameshatoa maelekezo na ya kuvunja tayari rasmi na kupandisha tayari rasmi. Kwa hiyo kazi kubwa Mheshimiwa Rais anaendelea kuifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Tanzania wanapata huduma za msingi katika maisha.
Pengine ni vitu gani tutarajie kwamba vitakwenda kubadilika, pengine vyeo vya watu, nini hasa ambacho tukitarajia?
Kwanza mimi niwapongeze sana waliokuwa watendaji wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mkurugenzi wetu amefanya kazi kubwa na timu yake wamefanya kazi kubwa kwa ujumla wake. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kwamba watendaji wale waliokuwa wa jiji manake watapewa majukumu maeneo mbalimbali katika serikali. Tuwatakie heri tu, manake huwezi jua, wengine singine ndo bahati ya watu wengine, singine ndo watapanda zaidi kutoka na hapo. Kwa hiyo kwanza lazima watu wawe na nia na matarajio makubwa kwamba kwa sababu Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko, wale watapandiwa nafasi aina mbalimbali. Lakini wale viongozi ambao kama wamechaguana tayari kama wale mamea au vipi, na maana sasa utaratibu utakuwa nini? Umekufa wale wa jiji lile la mwanzo. Kwa hiyo mstahiki meya ambayo wa Ilala sasa hivi ndio anaenda kuwa mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, na mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala anakuwa ni mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo imefanyika hivi kama unavyoona ilivyopanda pale Dodoma kipindi kile, au juzi juzi naona kwamba sio jambo geni, hata pale Kahama ameipandisha halmashauri ya Kahama, halmashauri ya mji ya Kahama kuwa manispaa ya Kahama. Kwa hiyo hili ni jambo zuri na kwa sababu tunatarajia makubwa sana katika hizi maeneo ya Dar es Salaam kwamba kazi itaendelea kufanyika kwa ajili ya kuimarisha utendaji kazi na mwisho wa siku, lakini huduma nzuri katika ukusanyaji wa mapato ielekee katika utendaji, kuhakikisha tunaimarisha miundombinu ya elimu, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa miundombinu ya barabara, ujenzi wa sekta ya afya na mambo mengine ambayo kwa kiasi kikubwa itaweza kuwasaidia wananchi. Na kubwa zaidi ni haswa katika swala zima kuwawezesha vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Hasa tunatarajia kwamba kwa mfano scope ya hili sasa hivi jiji la Dar es Salaam ni kubwa sana eneo lake, manake wanagusa mpaka kule Chanika, wanakwenda mpaka Kusegerea, mpaka wanakuja kwa Kanguzungu hapa katikati. Kwa hiyo eneo lao ni kubwa sana. Kwa hiyo inabidi sasa wajitahidi katika kukusanya wapate kusaidia jamii kubwa inayoishi katika eneo hiyo. Lakini sina mashaka nao kwa sababu ukiangalia sasa hivi hata katika manispaa zote zilizokuwa manispaa mwanzo na halmashauri zote za majiji na halmashauri za wilaya iliyokuwa inaongozwa kwa ukusanyaji wa mapato hivi sasa ambayo ni kinara ni manispaa iliyokuwa manispaa ya Ilala ambayo sasa hivi imekuwa ni jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa hadhi hiyo Mheshimiwa Rais ameona hilo kwa jicho lake la upana la kuimarisha utendaji wa kazi. Kwa hiyo imani yangu kubwa ni kwamba hawa waliopewa dhamana hii sasa wataifanya vizuri zaidi, lakini wale wa mwanzo ambao watapangiwa majukumu mengine wasubiri serikali itapanga majukumu mengine, na nimesema kila mtu aendelee kuomba bwana, huwezi jua, inawezekana mtu mwingine hapo ndio ndio mtoko huo.
Ikawa neema kubwa zaidi.
Ni neema kubwa. Kwa hiyo ni hivyo, kazi inaenda vizuri.
Kati ya vipaumbele vikubwa vya serikali ya awamu ya tano ni kujenga miundombinu pamoja na kuboresha miundombinu, na neema kubwa imeliangukia jiji la Dar es Salaam. Miundombinu mingi imeboreshwa. Pengine kwa muktasari tu, hebu tupe picha halisi ama namna ambavyo miundombinu hii imebadili taswira ya jiji la Dar es Salaam?
Kwanza niseme Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli amefanya makubwa sana, na katika mamlaka ya serikali za mitaa ambayo mimi amenipa jukumu hilo kuweza kuwa msaidizi wake wa karibu, kipindi hichi cha miaka 5 atakuwa ameweka historia kubwa sana. Yaani ukiacha majiji mengine, maanake nikikwambia huko Dodoma nayo kuna vurugu kubwa tunaifanya. Ukienda Mbeya, ukienda Arusha, kila tunakokwenda katika miji yote sasa hivi kuna vurugu kubwa. Lakini na vurugu maana yake ni vurugu ya uwekezaji wa miundombinu. Hayo ninasema majiji yote na manispaa zote sasa hivi zote zimebadilika. Dr. John Pombe amefanya kazi kubwa ajabu. Lakini kwa upande wa jiji la Dar es Salaam tunaona leo uwekezaji mkubwa wa uzinduzi wa stendi mpya ya kisasa Magufuli, ambayo East and Central Africa hatuna stendi kama ile. Mtu akifika pale zakuwa kama amefika katika airport, ni miundombinu hiyo. Lakini kesho tutakuwa na kazi kubwa ya soko la Kisutu, lakini kuna soko lingine la Magomeni ambalo ukiangalia ni ajabu kabisa. Ukienda kule machinjio ya Vingunguti ni ajabu. Lakini ukiachia mambo hayo yote, sasa angalia hizi flyover ni miundombinu. Lakini kupitia jiji la Dar es Salaam mradi wa DMDP imefanyika kazi kubwa sana. Ujenzi wa barabara za lami zaidi ya kilomita 210 na mifereji mikubwa, kazi kubwa sana. Ujenzi wa masoko mengine madogo madogo, ukienda soko la Mbagala, soko la Kijichi, kote huko kuna kazi kubwa imeendelea kufanyika. Na hii kazi inaendelea kufanyika sana. Sasa hivi ujenzi wa Mto Ng'ombe, kazi inaendelea. Kwa hiyo unaona kwamba Mheshimiwa Rais ameelekeza kubadilisha jiji la Dar es Salaam kwa kiwango kikubwa. Lakini ukiachia hivi sasa utaratibu wa mabasi ya mwendo kasi. Unaona ukiacha hii awamu ya kwanza iliyokamilika kutoka Kimara kuja katikati ya jiji. Lakini sasa hivi kuna ujenzi wa awamu ya pili ambao unatoka Mbagala unakuja katikati ya mji. Lakini maandalizi ya ujenzi wa awamu ya tatu kutoka Gongo la Mboto kuja katikati ya mji. Ukienda kule Mbagala unaona sasa hivi ukifika pale maeneo ya Chang'ombe unakuta flyover inajengwa. Yaani sasa hivi tutafanya vurugu kubwa ndani ya miaka hii mitano, wana Dar es Salaam watakutana na flyover ya za ajabu kupitia miradi ya mwendo kasi maeneo yote yameungiwa. Kwa hiyo ni kazi kubwa inayofanyika ujenzi wa miundombinu.
Waziri Jafo, kujenga na kuboresha miundombinu hilo ni jambo moja, lakini jambo jingine ni kuitunza miundombinu hiyo ili iweze kudumu kwa muda mrefu. Tumeshuhudia baadhi ya barabara Kijitonyama zilikuwa zimejengwa kwa kiwango cha lami, lakini lami ile ikakuanguka na kupotea kabisa. Pengine mmejipangaje kuhakikisha kwamba miundombinu hii ambayo imetumia fedha nyingi za walipa kodi wa Tanzania inadumu kwa muda mrefu, inalindwa?
Kwanza kuna mambo mawili yamefanyika kidogo. Kuna barabara nyingi sana zilitengenezwa kipindi cha nyuma, zimetengenezwa barabara zinaitwa za double surface dressing. Hizi tunazungumza. Lakini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, barabara hizi zinazotengenezwa sasa hivi ni barabara za asphalt, zile barabara ambazo zina ubora wa hali ya juu. Garanti yake si chini ya miaka 20 kwanza. Hilo ni moja. Lakini tumeziwekea swala zima la mifereji na uimara wake ni tofauti sana na barabara zingine. Mtu anaweza kajua tu ni lami ya kawaida, hapana. Ni tofauti sana, hilo moja. Lakini jambo kubwa sasa, serikali imetimiza wajibu wake. Ni jukumu la kila mdau katika jamii kulinda miundombinu hii. Nikupe mfano mmoja. Nilienda halmashauri ya manispaa ya Ujiji, tulitengeneza barabara hizi nzuri. Nilikuta kitu pale kidogo kilijitokeza, kuna baadhi ya watu waliweza kung'oa hizi taa za barabarani. Hali kadhalika halmashauri ya manispaa ya Morogoro nikakuta kesi kama hiyo, kitu tumezikemea. Sema maeneo mengi sasa hivi yanaendelea vizuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi ujenzi wa miundombinu ni jambo moja, lakini jamii yote kwa ujumla wote tunapaswa kulinda miundombinu. Utakuta maeneo mengine tumetengeneza mifereji mizuri, watu utakuta wamechoma mahindi, maganda ya mahindi wametupa katika mifereji. Mvua ikinyesha ya mifereji na inaziba. Unajiuliza, hivi wewe Mtanzania kweli unaumia na nchi yako? Kwa nini usione ni faraja kubwa kwamba nchi imefanya kazi kutengeneza miundombinu? Kwa hiyo jukumu la ulinzi wa miundombinu, serikali ina jukumu kubwa, lakini wananchi ambao wao wanaona kwamba ni lazima, hatutaki mharibifu kuharibisha miundombinu hii, tuna dhamana kubwa sana kufanya jambo hilo.
Suala lingine ambalo pengine huwa linaonekana nalo ni changamoto ni suala la matumizi ya fedha, kuhakikisha kwamba fedha zinazotolewa zinatumika katika mradi husika. Hili nalo mmejipangaje ama mnafanyaje kuhakikisha kwamba hakuna ubadhirifu unaofanyika katika utekelezaji wa miradi mbalimbali?
Dadangu, kwanza Elizabeth, kuna tabia za watu. Sawa, yani watu wana tabia tofauti. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, kipindi hichi cha miaka 5, kama mtu anachukua kipimo kupima huko tulikotoka na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Hata hizi mamlaka za serikali za mitaa ambapo huku kwa upande ndio kuna changamoto nyingi, sababu changamoto yake ni kwamba hili ni dubwana likubwa. Watu wengine hawajui kama mamlaka za serikali za mitaa ni lidudu likubwa. Unapozungumzia watumishi takriban asilimia 72.6 ya watumishi wa umma wako katika mamlaka za serikali za mitaa.
Ukizungumza maisha ya watu wote, ukizungumza zahanati, ukizungumza vituo vya afya, ukizungumza hospitali za wilaya, ziko katika mamlaka ya serikali za mitaa. Ukienda ukizungumza miundombinu ya elimu kuanzia shule za awali mpaka kidato cha sita, mamlaka ya serikali za mitaa. Ukizungumza masuala mazima ya kiutawala kuanzia swala la uongozi katika kuanzia mwenyekiti yule wa kitongoji kabisa chini kule mpaka unapozungumzia halmashauri mpaka mikoa zote, mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo huku kuna watu wenye tabia mbalimbali. Kwa hiyo kazi kubwa iliyofanyika ndani ya miaka hii iliyopita ya Dr. John Pombe Magufuli, na mimi nanipa dhamana kusimamia eneo hili, ni kubadilisha utaratibu na mazoea ya watu. Ndio maana ukitaka kufanya rejea, fanya rejea speech ya Novemba 20 mwaka 2015. Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa akihutubia bunge la 11 akizindua, alichosema ni kwamba haridhishwi kabisa na utendaji wa kazi wa mamlaka za serikali za mitaa. Miradi ilikuwa haikamiliki, wizi, ubadhirifu, mambo ya hovyo. Lakini ukipima miaka hii iliyokamilika, hali sasa imebadilika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi nini? Tunashughulika na wale watu ambao bado wana tabia hizi lakini kwa kweli kazi kubwa imeendelea kufanyika, na hakika mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini niwashukuru umma wa Tanzania waliokubali kwa kiwango kikubwa kubadilika, na hasa wale wanaokubali kwenda na hii kasi. Lakini na mimi imani yangu ni kwamba ndani ya hii miaka mitano, sijipingii jebe debe kwamba nitataka kudumu ndani ya miaka mitano hii yote, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Tutarajie mengi mazuri kutoka kwako.
Lakini watu wajue kwamba kuna kazi kubwa ilifanyika na kuna kazi kubwa itakuja kuendelea kufanyika.
Waziri Jafo, wakati wetu umetutupa mkono, nikushukuru sana kwa wakati wako, na bila shaka watazamaji watakuwa wamepata kile ambacho umewaelezea.
Ndio.
Na mtazamaji, tulikuwa tukiangazia miundombinu na namna ambavyo imebadili taswira ya jiji la Dar es Salaam, na nilikuwa nikizungumza na Waziri wa TAMISEMI Selemani Jafo.
Nashukuru sana.
Kwa sasa tupate kuzisikiza sauti za wananchi.